Pili la Ligi Kuu ya NBC 2022 2023 hili hapa ili tunalitazama tayari, timu nyingine zikiwa zimekwisha kuanza kama vile Coastal Union pamoja na KMC ambao wao wanapepetwana katika uwanja ule wa Uhuru. Tutashuhudia pia mchezo wa Young Africans dhidi ya Polisi Tanzania siku ya Jumamosi majira yale ya saa 1 kamili za usiku. Niko hapa na kocha msaidizi wa Polisi Tanzania atuambie maandalizi yao kuelekea kuvaana na Young Africans siku hiyo ya Jumamosi. Anaitwa John Tamba. Niko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza mengi kweli kweli. Mimi naitwa Latifa, mwenzangu na Albert Mringo. Mpenja TV tunazungumza michezo, tunapewa nguvu kubwa sana na udhamini wa K4S Security, mabingwa ulinzi nchini Tanzania, bila kuwasahau Njoo Kariakoo 2020. Wanauza viatu vya aina zote, lakini pia nguo za kiume wanapatikana pale Kariakoo, Msimbazi Polisi, ulizia msikiti ule wa kwa Idrisa. Nizungumze na kocha wa Polisi Tanzania, anaitwa John Tamba. Kocha, habari?
Nzuri nzuri, nashukuru Mungu, niko salama.
Uko vizuri yani?
Niko vizuri sana tu.
Safari ya kutoka Moshi kule ambako ndio tunafahamu polisi wanakaa kufika Dar es Salaam ilikuwaje kuwaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza tumeweza kusafiri salama salimini. Juzi tarehe 13 huu mwezi wa 12 tumeondoka kule majira ya alfajiri na tumefika hapa majira ya saa 9 jioni. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama na kuanza maandalizi yetu kwa ajili ya mchezo dhidi ya Young African.
Hali ya kikosi cha polisi ikoje? Mchezo wa mwisho wa ligi kuu mmepoteza mbele ya Azam FC. Kuelekea mchezo na Young Africans, hali morali ya wachezaji iko kwa asilimia kwa kiwango gani?
Morali kwa wachezaji iko kubwa. Iko kubwa. Baada ya mechi yetu dhidi ya Azam ambayo tulipoteza kwa goli 1, tulikaa chini tukaangalia tulikosea wapi, tumeteleza wapi, tumefanya marekebisho kwa yale makosa ambayo yalikuwa yamejitokeza na pia kuyaboresha yale mazuri ambayo yalikuwa yamejitokeza kwenye mchezo dhidi ya Azam. Kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya kupambana na Young African siku ya tarehe 17.
Kwamba mpo tayari wakati wowote?
Tuko tayari wakati wote. Ndio.
Mchezo wa kwanza wa ligi kuu kwa msimu huu mlikutana na Young Africans kwa maana ya duru la kwanza mkapoteza pale Sheikh Amri Abeid. Mnakwenda kukutana na Young Africans katika uwanja wao wa nyumbani, uwanja wao wa kujidai, uwanja wa Benjamin Mkapa ambao umefanya makubwa sana pale kuilinganisha zile unbeaten 49. Unadhani itakuwa rahisi upande wako kwenda kuchukua alama tatu mbele ya Young Africans?
Ligi ni ngumu na mchezo hauwezi kuwa rahisi. Mchezo utakuwa mgumu, lakini sisi kama Polisi Tanzania tumejiandaa, technical bench, tumefanya kazi yetu inavyopaswa. Mengine tunawaacha wachezaji wakatekeleza yale ambayo tumewapatia kwa ajili ya kupambana siku hiyo ya Jumamosi tuweze kupata matokeo. Tunawaheshimu Young African kama ni giant wa soka Afrika na Tanzania nzima, lakini sisi kama Polisi tumejiandaa kwa ajili ya kupambana nao.
Kwa kuangalia mpinzani wako, ukijaribu kutazama mechi ambazo wamecheza, unadhani udhaifu wao uko katika maeneo gani?
Mechi moja haiwezi kulingana na mechi nyingine. Kwa hiyo na strategy mechi iliyopita Yanga watakuja kama mechi ambayo tunaenda kukutana nao. Kwa hiyo watakuwa na mipango yao na sisi tuna mipango yetu. Kwa hiyo kikubwa kwenda kupambana kwenye dakika 90 tuone matokeo yatakuwaje.
Kwenye kila kikosi kuna wale wachezaji ambao wanakuaga nyota na hatari ambao hata katika mazoezi makocha waga wanafanyia kazi kubwa sana katika nafasi zile ambazo wamekuwa wakicheza. Mchezaji upi ambaye pale Young Africans unasema huyu anaweza kwenda kutupa shida na inabidi wachezaji wangu wakaze kweli kweli?
Huu ni mchezo wa watu wengi. Wachezaji 11 wanaingia uwanjani kwa ajili ya kupambana. Kwa hiyo si hatuangalii mmoja mmoja, tunaangalia kama timu kwamba wale Yanga wana ubora gani na sisi tufanye nini ili kuweza kuwazuia. Ukisema utake concentration kwa mchezaji mmoja mmoja unaweza kuwa na shida. Kwa hiyo sisi tunawaheshimu kama Yanga, tutaenda kucheza pale na Yanga, tuende kucheza na mchezaji mmoja mmoja.
Mnaendelea kupambana kikosi kizima.
Kikosi kizima cha watu 11 na sisi watu 11, basi vijana tutaenda kufanya kazi pale.
Lakini pengine labda kuna yupo yule anasema bana huyu tumfanyie kazi huyu. Tunasikiaga story kwamba bana ya wachezaji wangu upande fulani huu asipite yule kijana.
Hizo ni siri za ofisi, siri za ofisi ambazo siwezi kuzitoa hadharani. Kwa hiyo sisi tuna mikakati yetu na mipango yetu, tutaenda kuitekeleza pale siku ya tarehe 17.
Sawa, kocha John Tamba, una faida ya kukaa na kocha wako mkuu Mwinyi Zahera kwenye benchi moja, kocha ambaye amehudumu kwa Young Africans kwa kipindi kirefu, japo hakupata mafanikio makubwa, lakini alikuwa mmoja wa watu ambao walifanya vizuri pale Young Africans. Unadhani hii itasaidia benchi zima la ufundi kwa sababu wanafahamiana na wachezaji ambao wanacheza pale, ukizingatia utaifa kwa maana ya wachezaji wa Kongo, lakini pia amehudumu kama mkurugenzi pale wa ufundi wa soka la vijana na wanawake. Kuwepo kwa Mwinyi Zahera ndani ya kikosi cha Polisi Tanzania inaweka urahisi kwenda kupata alama tatu mbele yao hiyo siku ya Jumamosi.
Kwanza mimi nishukuru uongozi kwa kutuletea Mwalimu Zahera. Ni mwalimu mkubwa ambaye ana profile kubwa.
Kafundisha timu ya taifa ya Kongo, kafundisha Young Africa na timu nyingine nje ya nchi pia. Kwa hilo kwetu sisi litakuwa ni moja zawadi ambazo tumepewa na viongozi. Kwa hiyo nadhani tutachukua mambo yale mazuri ambayo anatuletea tuweze kufanikisha katika azma yetu ya kuendelea kucheza vizuri katika raundi ya pili. Ya Mwinyi amefanya kazi na Yanga, kwa hiyo anajua pia naye. Kwa hiyo kuna mambo ambayo atatuletea sisi ambayo atatusaidia katika kuweza kukabiliana na timu ya Dar es Salaam Young African.
Kuna wale ambao wanasema Zahera ana mapenzi sana na Young Africans wakati anafundisha, kuna muda alikuwa kama timu haipati matokeo mpaka kuna wakati alikuwa analia kwa namna ambavyo alikuwa akipenda sana. Pengine anazungumza nini na benchi la ufundi lakini pia pamoja na wachezaji kuelekea kwenye mchezo huu? Hatujapata nafasi sisi ya kuzungumza naye.
Kitaaluma ye alipo ndipo ambapo anapofanyia kazi. Kweli alikuwepo Yanga, lakini sasa hivi yuko Young African, yuko Polisi Tanzania. Kwa hiyo anafanya kazi kwa kuisimamia timu ya Polisi Tanzania. Kwa hiyo mengi anatupatia ya kiufundi, ya kimbinu, ya kifiziki. Nadhani yale yatatusaidia sisi katika kwenda kupambana na Young African. Kwa hiyo hayuko Yanga sasa hivi, kwa hiyo hawezi kuizungumzia Yanga, anaizungumzia Polisi na yuko kuiongoza Polisi. Yeah.
Sawa, tuambie kuhusiana na golikipa wako Jeremiah Kisubi. Ameonekana ni mmoja wa magolikipa ambao wako na ubora sana. Unatamani na yeye siku moja aje kuwa miongoni mwa magolikipa ambao wanakuwa na clean sheet nyingi, kwa sababu tunashuhudia kwenye michezo tofauti tofauti amekuwa akiruhusu magoli.
Hiyo nadhani ndoto ya kila mchezaji, eh. Kama goalkeeper kuwa na clean sheet, mchezaji wa ndani pia kuwa mchezaji bora wa mechi au msimu, ni nadhani ni nia ya kila mchezaji katika uwanda huu wa soka. Kwa hiyo na sisi pia tunatamani iwe hivyo. Kwa hiyo tunaendelea kuboresha timu yetu, safu ya ulinzi, midfield na ushambuliaji, tusiruhusu magoli mengi ili naye aweze kupata clean sheet. Lakini pia sio Jeremia tu, kuna magolikipa wanne. Yoyote ule ambaye atakuwa bora katika wiki hiyo tunaweza tukamtumia kwenye mchezo.
Dirisha la usajili limefunguliwa leo tarehe 15, dirisha dogo la usajili ambalo natoa nafasi kwa benchi la ufundi kuziba ile mianya ama kuziba zile nafasi ambazo zilikuwa zinaonekana zinalegalega. Mipango ya Polisi Tanzania ni ipi? Kuziba nafasi ngapi za wachezaji, idadi kwa ujumla ambayo mnatamani muweze kusajili ndani ya kikosi cha Polisi?
Hilo haliepukiki, hilo haliepukiki. Kweli kuna mapungufu ambayo tumeona katika mzunguko wa kwanza, lazima tuyaboreshe, lazima tuboreshe kwa kuacha wachezaji na kuchukua wachezaji wengine. Kwa hiyo hilo litafanyika kutokana na benchi la ufundi ambavyo limeona.
Ni kweli kwamba mnamhitaji kiungo nyota wa Young Africans Yussuph Athumani?
Hilo siwezi kulisemea kwa sababu kama kuna maongezi bado sijapata taarifa rasmi. Kwa hiyo hilo siwezi kulisemea.
Lakini wewe ukiwa kama kocha, sehemu ipi ambayo Polisi Tanzania inakwama na kusababisha haipati matokeo katika mchezo ambao imepita, ukiacha mchezo wa FA ambao mlipata idadi kubwa sana ya magoli?
Kuna maeneo mengi tumeona, kuna eneo la ulinzi, viungo na ushambuliaji. Kwa hiyo nadhani tutafanya maboresho kwenye maeneo yote haya. Yeah.
Unaongea nini sasa na mashabiki wa Polisi Tanzania? Unawaahidi nini kuelekea mchezo huo na Young Africans siku ya Jumamosi tarehe 17?
Mimi nawaambia tutakuja kivingine mzunguko wa pili. Kwa hiyo endelee kutupa support kwa hali na mali. Tutakuja kivingine.
Kama unawatisha wananchi.
Siwatishi, naongea ukweli kilichopo na sisi ambacho tunakiandaa kwa ajili ya kuwapa raha wadau, wapenzi na washabiki wa Polisi Tanzania. Kwa muda mrefu hawajapata burudani. Kwa hiyo tunaahidi katika huu mzunguko wa pili watapata kitu ile roho inapenda.
Na mnaanzia Jumamosi.
Hamna shida. Mechi ni mechi kwa sababu ndio mechi ya ligi inaanza, basi kila mechi tutakuwa na mkakati wake. Yeah.
Sawa, kocha, tumalize na salamu za sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Toa salamu zako za Christmas kwa watu watatu na useme heri ya sikukuu za Christmas na mwaka mpya.
Kwanza kabisa naisalimia familia yangu, mke wangu, wanangu ambao natakia heri ya mwaka mpya na Christmas, lakini pia wananchi wote kwa ujumla, Tanzania na dunia nzima, kila la heri, heri ya Christmas na mwaka mpya.
Bado mbili.
Ya tatu kwa marafiki, ndugu jamaa wengine wote nawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya. Mwenyezi Mungu aongoze na kila la heri wapate kumaliza mwaka na kuanza mwaka vizuri.
Asante kocha.
Asante, asante.
Asante. Bana mtazamaji wa Mpenja TV, huyu ni kocha. Hivi uliniambia kocha John?
John Tamba.
John Tamba bana, mambo mengi afu unajua pilika pilika za hapa na pale. Kocha msaidizi wa kikosi cha Polisi Tanzania anaitwa John Tamba, ametupitisha katika maandalizi yake kuelekea mchezo na Young Africans siku ya Jumamosi tarehe 17. Amesema kwamba Raundi hii ya pili Polisi wanakuja kivingine kabisa. Wa mashabiki wa Polisi Tanzania wamemisi zile raha ambazo walikuwa wakipatiwa, na raundi hii ya pili wanakuja vizuri kweli kweli. John Tamba ni kocha msaidizi, lakini kocha mkuu ni MWINYI Zahera. Mimi naitwa Latifa Nafi, Mpenja TV, tunazungumza michezo. Usisahau kutembelea maduka ya Vunja Bei kwa ajili ya kujipatia jezi bora za msimu za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars. Nazo pia habari nzuri za Johnson Traders, wanauza vifaa bora sana vya ujenzi ikiwa ni pamoja na nondo, bati, mbao pamoja na tiles. Kocha, mimi ndo nimemaliza hivyo, au una la kumalizia?
Na mimi nimemaliza.
Na umemaliza, basi maandalizi mema.
Asante, nashukuru sana Latifa.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Johnson Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Johnson Traders for your building solutions.